Mwana wa nabii, dada huyu anatokea Nyanguge hapa Magu, amekuja mahali hapa akiwa na tatizo, yani tumbo lake lilikuwa limejaa kana kwamba ni mtu mwenye mimba. Kwa hiyo tumbo lilikuwa limejaa sana.
Tumbo lilikuwa limejaa.
Kuna watu hapa pia waliwahi kumuona, sababu toka mwezi wa 6 alikuwa anahudhuria hapa. Tumbo lake lilikuwa ni kama mtu mwenye mimba ambapo anakwenda kujifungua kabisa.
Oh my God. Ehe.
Kwa hiyo huyu dada baada ya kusikia neema iliyoko kwenye madhabahu na ameshangaika muda mrefu sana, akaamua kuja hapa ili Mungu amsaidie. Kwa hiyo toka mwezi wa 6 amekuwepo hapa akiwa na mwendelezo wa maombi huku akitamani Mungu amfungue.
Ndio.
Lakini tarehe 24 mwezi wa pili, ilikuwa ni siku ya Jumamosi ile wiki iliyopita, akiwa kule nyumbani, ghafla hii sehemu ya kitovu ilitoboka ikaanza kurusha maji kama vile bomba ambalo limetoboka.
Ha.
Kwa hiyo alitoka maji mengi sana. Mashuhuda waliokuwepo pale, watu wa kanisa la nyumbani, wanadai maji yalikuwa ni zaidi ya lita 20 yalikuwa akitoka, na hapo tumbo likawa linasinyaa linasinyaa mpaka leo ndivyo yuko kama hivi alivyo.
Ha. Maajabu haya. Huyu ni kama vile nilishawahi kumkuta hapa.
Ndio.
Ni kama vile nilishawahi kumuona hapa. Ha. Jamani, mpeni Yesu makofi mengi. Hem, tuambie jina lako unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Mariamu, Mariamu Mihayo.
Mariamu. Okay, unatokea wapi?
Natokea Nyanguge.
Nyanguge. Ha. Hem, tuambie ulikuwa na shida gani?
Mimi kwa kweli nilikuwa na shida la tumbo. Nilikuwa na tumbo kubwa, yani zaidi labda la kama watoto au watano kwenye mimba. Yani nilikuwa nimefika hapa li uvimbe, yani nilikuwa nashindwa hata kutembea. Nimejikakamua kwenda kwa waganga, nikatembea sehemu mbalimbali, hata hospitalini likashindikana. Hospitalini wakaniambia kwamba wewe nenda tu mama nyumbani, tatizo lako hatulioni, ukakae usubiri siku ya kufa.
Usubiri siku ya kufa. Sikiliza maneno haya. Aende nyumbani akakae, manake wanadamu ameshindwa, daktari ameshindwa. Akakwambia uende ukakae nyumbani, msubiri tu siku ile ya mwisho ile siku mpaka umalizie safari yako hapa. Ehe.
Basi nikaenda nyumbani, tumbo liko hapa.
Ukaenda nyumbani. Okay, hilo tatizo lilikupata muda gani?
Hilo tatizo lina miaka 12.
Miaka 12.
Nahangaika tu.
Emrudia tena, miaka mingapi?
Miaka 12
12. Tumbo liko kubwa hivyo.
liko hapa, nilikuwa na
Unasema kama la mimba ya watoto watano.
kabisa.
Makubwa haya.
Nina mume wangu, lakini hata mume wangu ameshanikimbia pale nyumbani, ninahangaika tu.
Jamani.
Unasaidiwa hata na majirani chakula, unajihangaikia. Mume wangu ameshaoa akaniacha hivyo, ninateseka na shida. Lakini
Haya. Basi tumsamehe. Sasa miaka 12 yote hiyo unapambana na tumbo lako.
napambana na
Na ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unatumia dawa labda au anafanyaje?
zamani nilikuwa natumia zile dawa za ikashindikana.
Lakini ikashindikana. Sasa hebu tuambie sasa, nini ambacho kimetokea leo tumbo lako limenyoya liko kawaida kabisa?
Nikatumia,
Nini kimetokea?
yani kilichotokea ni Mungu ametenda muujiza. Nilipofika hapa kwenye madhabahu hii, ni kwa sababu nilikuja hapa kuombewa, nikafunga miezi hii miwili.
Madhabahu. Ndio?
Nimekuja
Ndio?
miezi miwili nilikuwa nahudhuria hapa kanisani.
Miezi miwili.
Nilikuwa nimepanga kule Kilimahewa kwa mama.
Ndio? Yaani uliamua kutoka kule ukaja ukapanga nyumba kwa ajili tu ya maombi.
Basi niliamua kutoka kwa ajili ya maombi.
Oh, angalia imani kubwa kama hii. Kuna watu wananisikiliza kwa njia ya redio kule walipo, wanasema unajua huko ni mbali, wanaishia kupiga simu. Angalia mwenzenu kapiga kambi, katoka kule Nyanguge kaja kapanga hapa. Daktari alishamwambia kwamba wewe nenda tu kasubiri siku saa ya mwisho, maana hamna tena namna ya kupona. Yeye akaona cha kufia nini, ngoja apige hatua, akaja akapanga hapa. Kaja akatulia hapa siku zote hizo, yuko hapa kwenye maombi. Wao unasema unajua huko ni mbali, huko naomba tu mniombee kwa njia ya simu. No, toka huko njoo. Hiyo ni imani. Angalia.
Baada ya kuja hapo unasema miezi mingapi? Miezi miwili uko hapo unaendelea maombi na maombi.
Miezi miwili niko hapa kwenye maombi. Kabla ya wiki hizi tatu nimemaliza maombezi ya kushika lile bango, tumbo likachachamaa kabisa, likazidi, likafura, likafika hapa.
Ndio? Ndio? Oh.
Yaani nikawa nashinda kutembea, yaani ni kama ninataka kupasuka, na natapika maji, na afu nahalisha, ninashindwa hata kufanya.
Majaribu hayo. Ehe. Hata kula ulikuwa huwezi kula.
Nilikuwa nashindwa kwa kweli.
Tumbo limejaa maji, hata akiongeza kijiko kimoja cha uji inakuwaje?
Nilikuwa na
Kwa muda wote huo anaishi kimaajabu. Hata kuona afya yake hii, wale waliomuona mwanzoni wanaweza wakaona kabisa kaanza kurudi. Huu mng'ao ulikuwa haupo. Hii mafuta mafuta hiyo haikuwa haipo. Yaani alikuwa amekauka, akawa mweusi wa ajabu kweli yani. Sasa ulikuwa wakati unaendelea na maombi unasema changamoto hizo, lakini baada ya mwisho nini kilitokea mwishoni kabisa?
Baada ya mwisho sasa, tarehe ilikuwa 24 wiki iliyopita, nikiwa pale nyumbani, nikiwa nimelala muda wa saa 10, nimelala hapo nje.
Ndio?
Yaani tumbo limefika hapa, nimeshindwa hata kula, ninahangaika tu.
Ndio?
Nikawa nimemaliza kama siku mbili, natoka tu maji maji kwenye kitovu tudogo tudogo twa kudondoka. Basi nikashitukia nikisema kwamba niamke niende kuoga.
Ndio?
Niliponyanyuka hivi nikasimama, tumbo likafanya pyu.
Ha. Tumbo likafanyaje?
Kitovu kilikuwa kimefika hapa.
Yaani kama bomba, kama koki imeng'olewa hivi, maji hivi, tumbo likafanyaje? Likafanya, yani maana yake nini hapo yani? Hem, tueleweshe vizuri.
Yaani maana yake maji yalitoka kwa sababu lile kitovu lilikuwa limetuna, limefika hapa, lilikuwa limefika makitovu matatu.
Maji yalitoka, okay.
Yale maji yalitokea kwenye kitovu kama bomba, yakachululuka kabisa msululu kama bomba.
Ah. Kwa hiyo maji yalikuwa yanaruka. Ulikuwa na watu ambao walikuwa karibu na wewe, waliona hayo maji.
Watu wale ambao majirani walifuatwa ndio walikaja wakawa mashahidi pale.
Majirani.
Alafu wakapigiwa simu wale walimu wangu, kesho yake wakaja wakayakuta yale maji bado yanatoka.
Kwa maji yaliendelea kutoka kwa muda gani?
Siku tatu.
Siku tatu. Maji yanatoka.
Lakini yale ya mfululizo kabisa yalikomea siku moja, yale sasa ya kuwa yanatoka kidogo kidogo yalimaliza siku tatu.
Oh, angalieni maajabu.
Kitovu kikakijifunga kenyewe.
Kitovu baada ya kumaliza maji yalipomalizika, msikilizeni maajabu haya.
Kitovu
Baada ya maji kukoma ikawaje?
baada ya maji kukoma, kitovu kikajifunga chenyewe.
Ndio chenyewe kikaziba kabisa.
Kikaziba kabisa.
Kwa sasa hivi hamna tena maji. Uko tu vizuri, tumbo ndio hili limenywea kabisa.
Yaani sasa hivi sina maji sasa hivi, labda kitovu tu ndio bado kina kidonda kidonda kule kwa ndani kinauma.
Linabonyea. Angalieni maneno haya. Baada ya maji kutoka kama mfereji, kama bomba hivi, anasema yalikuwa yanaruka kwa muda wa siku nzima, yanatoka mfululizo, lakini aliendelea kutoka hivyo kidogo kidogo siku tatu. Baada ya zile siku tatu kuisha, ile sehemu iliyokuwa inatoa maji, kitovu kikafunga. Leo hii amesimama hapa anashuhudia tumbo limenywea. Na kimsingi madaktari wanakuambia shida kama hii haina dawa. Ni kweli walikuambia haina dawa.
Waliniambia kwamba wewe mama nenda tu kae nyumbani, sisi tumechoka tena, usirudi tena hapa kwenye tatizo lako hapa hili.
Kakae tu nyumbani. Jamani.
Ukija hapa labda umeugua homa au unahalisha.
Ay. Unajua mwanadamu ana kikomo. Mwanadamu hawezi kuwa kama Mungu. Haleluya. Unaona? Lakini aliyemsaidia, angalia nguvu ya maombi. Mama aliyekuwa amekata tamaa, yuko nyumbani, Anashangaa hajui hilo wala lile. Anashangaa Mungu anaanza kufanya operation akachomoa maji yote. Na kimsingi wa maji akitokaga hivyo wanayatoaga yanarudi, wanatoa yanarudi, lakini alivyotoka kitovu kimefunga, leo yuko vizuri. Sasa hivi unaweza kula vizuri.
Yaani sasa hivi ninaweza nikala vizuri mno.
Oh, unakula vizuri.
Nakula.
Unajisikiaje Mungu amekuponya namna hii?
Yaani hapa nina furaha kubwa kweli kweli kabisa.
Furaha kubwa kweli. Neno la mwisho, kuna watu wanakusikiliza, wengine wako kwenye ile mitaa kule Nyanguge kule ulikotokea, si wapi, na wengine sehemu zote wanakokusikiliza katika kanda ya ziwa na mikoa mingine. Embu waambie, unawaambiaje neno la mwisho, unawaambiaje?
Yaani mimi ninavyowasihi wapendwa wa Mungu wanaohangaika na matatizo kama haya wasikimbilie kwa waganga au wapi. Yaani wakimbilie huku kanisani, huku kuna uponyaji mkubwa.
Jamani, mnaambiwa mkimbilie huku, msikimbilie kwa waganga. Unaona? Okay, neno lingine la mwisho ulikuwa unaendelea kuongea. Wakimbilie wapi? Hapa Ukombozi.
Wapimbilie hapa ukombozi, hapa kuna ukombozi mkubwa hapa, watu wanakombolewa.